Karibu Tuzo Online.
Mechi ya nne mfululizo hakuna matokeo mazuri kwa mnyama Al Ahly, amekufa mechi zote mbili. Mashujaa amekufa na hii ni mechi ya nne, anatoka 1-1. Mnyama ni dhofli hali. Ally Kamwe alisema mechi hizi ndio mechi ambazo mtakuwa mkiimbiwa ule wimbo Nalia.
Ni kweli.
Unafahamu wimbo?
Nalijua nafahamu, sio nani.
Unaweza ukauimba kidogo. Nalia.
Unajua nini?
Sasa pole.
Ni kweli pole. Sasa unajua nini? Unajua kikweli inatia sana simanzi na kusikia sana kutokana na vipi? Kutoka kwenye klabu bingwa tumefungwa mechi nje ndani, tumeenda juzi na Mashujaa tumefungwa, leo tena unakuja kutoa sare na EF. Mimi nakwambia tu timu yangu leo imecheza mchezo fulani ambao kupambana, lakini bado kwenye kweli lazima tuseme ukweli. Timu inahitaji maboresho zaidi katika msimu unaokuja. Inatakiwa benchi la ufundi na kocha kwa jumla, kwa wote kwa ujumla, na benchi la ufundi na uongozi wakae chini, watafakari, waamue nini cha kufanya. Sababu timu haiko sawa sawa. Timu inapata nafasi nyingi, inashindwa kuscore golini. Kwa nini? Ina maana hakuna striker ambaye wa uhakika zaidi ambaye anaweza akafunga. Nimeangalia mechi na National, kwa mechi na Mashujaa, hata na hii na leo. Nafasi tatu za wazi tulipata, tumeshindwa kuscore. Kwa hiyo lazima wakae chini, watafakari, waelewe nini ambacho cha kufanya hapo. Lazima waamue maamuzi magumu. Ligi inakwenda ukingoni. Kwa lazima lije panga kubwa, watoke watu, waje watu, na waje watu ambao wenye uwezo zaidi wa kuweza kuscore na kuweza kufunga, na wenye uwezo zaidi wa kuweza timu kama Simba. Simba ni timu kubwa sana. Timu inakuwa inasuasua sana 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 sana. Hii ambayo inafanya mpaka mashabiki wapenzi wanaingia unyonge. Na ukiangalia kesho kutwa tuna mechi ya dabi na Yanga hapa. Ni mechi ngumu nayo, ni mechi ambayo ya ushindani zaidi. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi na uongozi kwa jumla wakae chini, watafakari, waelewe hii timu ya msimu haiko sawa sawa. Tutafute watu katika msimu unaokuja, tupate timu nzuri ya ushindani na timu bora. Lakini tukienda na hawa kesi kwa hawa, tunashia katika hatua hizi hizi.
Ally Kamwe alisema watakuja na dhahma kwelikweli tarehe 20, mechi ya tano. Unaona mnyama akiendelea kupoteza mechi tano mfululizo akiwa ametoka sare mechi moja kuelekea tarehe 20.
Nimeangalia game za National na Mashujaa na hii ya leo, ina maana inahitaji maboresho zaidi. Yaani lazima wajipange zaidi, sababu mechi ya dabi ni
Timu ndo hii itakayocheza tarehe 20. Hakuna sehemu ambayo utasema utaenda kumchukua mchezaji.
ndio kujipanga. Tujipange kwenye mechi.
Jipange wapi?
Yaani kocha na timu yenyewe kwa wachezaji wajipange, waelewe.
Kwani hizi mechi zingine mlikuwa hamjipangi?
Ndio maana tunaambiaje, tuna mechi ngumu na Young Africans. Mechi dabi ni ngumu. Mechi ya ndio kwanza tupigwe goli 5. Mechi hii lazima tujipange, tuje vizuri uwanjani. Tukija kama hivi leo na juzi hivyo angalia Mashujaa na ile tudogo, baba hapa zama itakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima na nakwambia zama itakuwa kubwa.
Watu wanalitaka wiki.
Maana sasa stage watu wa sababu uwanjani na 20 watu wanapoongea mashabiki wa Simba kumbe mimi tena uwanjani ndio timu yangu nafanya sasa, kama timu yangu imesuasua nafanya nitaitupa mtoto akikunyea utamfukuza nyumbani, huwezi, unamwangalia tu.
Na wewe unaongeaje?
Kwa hiyo sana naona sasa ndio timu yangu sasa inasuasua, iko sawa sawa, iko vizuri na tulee. Tuna game ngumu na Yanga, ni game ambayo Simba anataka kulipiza kisasi, Yanga anataka kueneza ubabe. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri, wachezaji wajipange, kocha naye apange timu yake vizuri, benchi la ufundi lipange, tujue tutafanya nini. Lakini bila hivyo, kama huo msemo wa anaosema Ally Kamwe, zama itakuwa kubwa kweli kwa mwenendo huu.
Wewe ndo timu yako, hauna namna, liwalo na liwe.
Alo naliwe tu. Sasa ndio tayari tushafikia hapa. Utamla ndani. Maana leo wachezaji wacheza kama vile du, I say, yani ni wazito nini nini. Yani ni shughuli tayari ndio tayari ishafikia hapa. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kiujumla, hii shida ipo kwenye upande wa uongozi. Lazima tuwekane kwa upande wa uongozi. Uongozi kina mwenyekiti wetu Mali Mangungu na bodi katika again. Hii hao,
Mangungu inatakiwa aje afunge zile nafasi za wazi.
yani unajua nini? Hao viongozi wetu ambao watu ambao wanaotumia wao kwenye upande wa scout Kutetea watu ndio shida inakuwa kama hii. Wanakuja wachezaji ambayo hawana uwezo. Hivi niambie, kaondoka Fili, kaondoka Baleke, kaja Fredi, kaja Jobe.
Kwani si nyinyi mliosema Baleke anakosa nafasi, Fili amechoka?
Bora hata wao wanakosa nafasi.
Si viongozi waliowasikiliza, lakini
Yaani bora hata wao wanakosa nafasi. Yaani bora hata kuliko hawa.
kwa sasa hivi mmewamisi tena.
Sana. Yaani bora hata kuliko hata hawa walikuwepo hao. Sasa Fredi ana uwezo gani? Jobe ana uwezo gani? Kwa hiyo yani hawa scout ambao wanaokuja kutetea ujanja ujanja, mwisho wa siku ndio timu inakuwa kama hivi. Yaani sasa hivi Simba wanapitia wakati mgumu sana. Wakati wa machungu sana. Mashabiki wanasoneka kila sehemu kienda, kila kona. Watu wanaumia katika nafsi zao. Timu haiko katika standard nzuri. Na tuna kocha mzuri Benchikha. Benchikha anaumia hata leo hii game leo mpira umekwisha, hata kuinua kuondoka kwenye vyumbani kuondoka anashindwa. Anaumia kwenye nafsi yake. Kocha mzuri hana watu. Yaani kocha mzuri tunaye, lakini hana watu wa kufanya yeye aonekane bora zaidi. Sababu ni watu ambao anapanga akina Chama, anapanga akina nani, anaingiza karibia wote akina Luis nani, lakini mambo ni yale yale. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kocha tunaye, wachezaji baadhi inabidi panga lipite. Ili tukitaka timu nzuri, timu bora, timu yenye ushindani, tusiangalie huyu nani, huyu nani. Inabidi watu wakae chini baada ya ligi kuisha, waondoke watu, waje watu. Kama ndo hivi, tukienda katika mwendo huu wa kusuasua, mwendo wa timu ambayo inaenda kama vile inakuwa tu. Kila siku itakuwa ni maumivu, watu wanaumia, watu wanateseka, watu wanakosa furaha, watu hawana amani na timu yao, pressure inakuwa kubwa huku kila baada ya game. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi, lazima uongozi, kina mwenyekiti wangu, kina bodi, kina try again, wakae wajitafakari. Tuleteni wachezaji ambao wenye uwezo, wenye impact na wenye uwezo kuchezea Simba. Hawa walikuja dirisha dogo, uwezo huo hawana. Tumepigwa kweli, sio siri, tumepigwa. Hamna hata striker pale. Yaani kuna mipira mingine ya wazi, mtu kuscore mtu anashindwa. Sasa wewe unaambia hiyo timu. Kwa hiyo tukitaka kitu kizuri tubadilike jamani. Yaani tubadilike. Mimi nakwambia tu hawa wenye vitu wetu, wenye bodi nzima, tubadilike. Tubadilike, tubadilike. Watu wanateseka, tubadilike. Hivi hii ya mambo ya kuwa na scout, afu scout mwenyewe mipango mwenyewe hana, anatoa wachezaji kama mimi bwana. Yaani bwana lazima makumi nicheze mimi hapa. Nivae mimi jezi. Na mimi naweza kufunga, naweza nikafunga, lakini sio wakina Freddy, wakina Jobe. Kwa hiyo inatakiwa tukae chini. Tu change kweli kama kweli tuna nia, tunataka timu yetu mafanikio, tupate watu ambao wazuri. Tuache ujanja, tuache bla bla, tuache ile 10% kutetea watu ambao hawana chochote kwenye pichi. Kwa hiyo hivi vitu vinaumiza, hivi vitu vinakela, hivi vitu hadi vinafanya mpaka watu katika nafsi zao zinanyong'onyea zaidi.
Kuna mashabiki wameizila kabisa timu kwa matokeo ambayo imeendelea kuyapata. Wewe unawaambiaje?
Kaka, watu wameenda huko Galili, Costa hii imeenda moja tu. Ndio kina Pasi Milioni, kina Mzalamo, Costa moja kina Age ndio wameenda huko. Costa moja tu ndio walioenda. Wengi nafsi zao tayari zishatumbukia nyongo.
Unawaambiaje hao walozila sasa?
Mimi nakakwambia tu jamani, ni kweli mna haki ya kuzila, mna haki ya kususa na mna haki ya kuonyesha yenu ya moyoni. Lakini tuelewe hii ndio timu yetu. Sasa tumwachie nani? Hii ndio timu yetu. Kweli timu yetu inasuasua, haifanyi vizuri. Mimi nakwambia tu wapenzi na wadau na mashabiki wa Simba. Najua nafsi zenu zilivyo, na najua nyoyo zenu zilivyo, mnavyoumia. Lakini tu hivi hivi tushikamane, ligi iishe, tuachie bodi, tuachie benchi la ufundi, tuone msimu ujao bado itakuwaje. Kama ndio yale yale tena, da, maana kila msimu tunajipanga. Kweli tunajipanga, wanaanza vizuri, dirisha dogo ikija wanaharibu. Wanaondoka watu wa maana, wanakuja watu ambao vilema. Sasa ndio maana inatakiwa ni tubadilike, tuwe na mshikamano wapenzi. Mimi na imani wengi mmeumia na wengi mnasikitika, lakini ndio timu yetu, tuishike, tuibebe hivyo, tuondoke nayo hivyo mpaka mwisho wa ligi.
Una imani mtashinda tarehe 20 tukimalizia kabisa?
Bana, hiyo mechi ni ngumu sana. Sababu Yanga ni wazuri. Yanga wako vizuri. Yanga wako imara. Kwa hiyo ina maana na hii game wenyewe nasikia umetulia macho.
Mpaka wao mwenyewe wanakukosha.
Lakini dabi
Na enjoy kuitazama Yanga.
Hii game ya tarehe 20 wenyewe Yanga wanaitaka, lakini mimi na imani hii ni dabi, dabi lote linaweza likatokea. Yule mzuri akafungwa, yule mbaya ndio akashinda. Kwa hiyo tuwe tu tujipange kwenye mechi, tuje vizuri. Mimi na imani matokeo yote yanaweza yakapatikana.
Shukrani.
Asante.